Na mimi niwe salama. Salama, salama kwa Yesu, salama naliita jina lako, na mimi niwe salama. Kwa Yesu ni salama, salama. Haleluya, salama naliita jina lako, na mimi niwe salama. Kwa Yesu ni salama, salama moyoni mwangu, salama naliita jina lako, na mimi niwe salama. Kwangu mimi ni salama, salama kwa Yesu, salama naliita jina lako, na mimi niwe salama. Salama, salama kwa Yesu, salama naliita jina lako, na mimi niwe salama. Kwa Yesu wetu yeye salama, salama naliita jina lako, na mimi niwe salama.
Amina, amina. Waimbaji mkae karibu. Rosi, waombee neno. Karibu.
Tuamini na tuombe. Asante Mtakatifu Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli. Tazama Baba, masaa na majira haya tuko mbele zako. Acha Mtakatifu kazidi kuwa pamoja nasi mahali hapa. Kila tunazokataa ni zile nguvu za mwovu Ibilisi zilizotumwa na kujituma kinyume na mapenzi yako.
Yes.
Tazama Baba yangu, asubuhi ya leo tunazilani na kuziharibu katika jina lako Yesu Kristo le hai.
Yes.
Acha Baba yangu, hata mtumishi aliyosimama mbele yetu, acha Mtakatifu kamtumie kama chombo chako.
Yes.
Acha Baba yangu asinene maneno yaliyo yake.
Yes.
Acha Baba yangu kamtumie na kunena maneno yatokayo kwako. Acha Mtakatifu, hata sisi tutakaoenda kusikiliza.
Yes.
Acha Baba yangu ukatutoe fikra za kibinadamu. Acha Baba yangu kazidi kutuma malaika wako mbinguni akazidi kuwa pamoja nasi mahali hapa.
Yes. Yes.
Kwa kuwa Baba yangu unaweza na unaongoza. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Yes. Amina. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Chukua nafasi yako ukae. Tumsifu Yesu. Ninashukuru Yesu ni kwa ajili ya nafasi hii nimepata siku ya leo. Si kwamba nimetenda wema ama nimewashinda nyote, lakini Yesu imempendeza iwe hivyo. Kwa majina naitwa Mama Judith Ongoro. Mimi ni mama wa watoto watano na wajukuu wengi tu. Unapoenda kupata maandiko, jitayarishe, toa kitabu chako, kalamu na uwe tayari ni kwa ajili ya kupokea chakula cha Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wanaotutazama katika YouTube, Facebook, TikTok, mpokee ujumbe hii na tutabarikiwa sote kwa pamoja. Tumsifu Yesu. Wasomaji, mnisomee kitabu cha Zaburi 143 mlango wa 10 mstari wa 10.
Kitabu ni Zaburi 143 mstari wa 10 inasema, unifundishe kuyatenda mapenzi yako,
Unifundishe kuyatenda mapenzi yako,
kwa maana ndiwe Mungu wangu.
kwa maana ndiwe Mungu wangu.
Roho yako mwema niongoze kwenye nchi sawa.
Roho yako mwema iniongoze kwenye nchi sawa. Wachilia tu hapo. Ujumbe wangu ni kuongozwa na Roho, kuongozwa na Roho. Yesu akufundishe kutenda mema, mapenzi yake. Yaani wewe unapoongozwa na Roho Mtakatifu, omba Yesu zaidi akufundishe kutenda mapenzi ya Yesu Kristo. Omba Roho zaidi akufundishe mengi kuhusu Yesu Kristo. Mwambie Yesu, ninapookoka nahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu, nisijiongoze mimi mwenyewe. Unapomwambia Yesu hivyo, Yesu atakuongoza, atachukua nafasi, atatawala wewe mwenyewe. Unapookoka, omba kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana unapoongozwa na mwili unaenda kinyume na Roho Mtakatifu. Ndipo inatupasa unapokombolewa na Roho, jambo la kwanza mwambie Yesu, nahitaji kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Maana Yesu anapokuongoza na Roho Mtakatifu utatembea katika njia ya sawa. Maana kila njia unapoenda, ukiwa unaenda njia ambayo si sawa, Roho anakukataza na kuambia hii njia si sawa, mtoto wangu, na unawachana na hiyo njia, maana unaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa tumeokoka mahali hapa sote, tuombe kuongozwa na Roho Mtakatifu, tukatae kuongozwa na mwili. Maana unapokubali kuongozwa na mwili, umekombolewa na Yesu Kristo, una roho ndani yako, lakini unawacha nafasi ya kuongozwa na mwili, basi shetani anaingia mahali hapo. Tusiwachie shetani nafasi akatutawale tena. Jinsi tulivyoamua kuokoka, wacha tuongozwe na Roho Mtakatifu, tuongozwe na Yesu. Uongozwe na Yesu, utembee katika utakatifu, utembee katika njia ambayo inampendeza Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Twende katika kitabu kingine, Yohana Mtakatifu 8:31.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 31.
Yes.
Inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu
ninyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini, Wayahudi wa leo ni mimi na wewe. Tukikaa ndani yake, naye tukikaa na neno ndani yake, naye tutatakaswa kweli kweli, na hiyo kweli itatuweka uhuru. Sisi ndo Wayahudi wa leo, tunaamini neno la Yesu, tunaamini kutembea na Yesu Kristo. Maana ya Wayahudi wa leo ni mimi na wewe. Jitafakari mahali huko, ninaamini kutembea na Yesu Kristo, ninaongozwa katika njia ambayo inampendeza Yesu, ama nimewacha njia nyingine ambayo shetani anapata nafasi. Sisi kama tulioamini ambayo ni Wayahudi wa leo, tukubali kuongozwa na Roho wa Yesu Kristo, tukubali kutembea na Yesu Kristo, tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Unapokubali kuongozwa na Roho wa Mungu, hakika utatembea katika utakatifu, hautakuwa na shaka na hiyo njia. Unapoamini Hiyo hiyo, twende mstari wa 32.
Mstari wa 32 inasema, tena mtaifahamu kweli,
Tena mtafahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
nao hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtafahamu hiyo kweli, naye hiyo kweli itawaweka huru. Maana kweli ni Yesu Kristo. Unapofahamu kweli, hiyo kweli inakuweka huru, na ni huru kweli kweli, ambaye ni Yesu Kristo. Kweli ni Yesu Kristo. Wewe unapofahamu Yesu Kristo, Yesu Kristo atakuweka ukweli, na ni kweli kabisa, utakuwa uko huru. Kwa hivyo tunapotembea katika njia ya Yesu, tutembee katika njia ambayo inampendeza Yesu Kristo. Tutembee katika njia ambayo Yesu Kristo anapendezwa naye, na tutakuwa huru kweli kweli kabisa. Tumsifu Yesu. Tunapoamua kuokoka, wacha wokovu wako iwe ni wokovu ambao unaongozwa na Roho Mtakatifu. Hata mahali ulipo unakaa katika ploti yako, watu wakusome kivingine. Kitambo ulipokuwa hujaokoka, ulikuwa wewe ni mtu wa fujo, ulikuwa wewe ni mtu wa kukaa katika mabaraza, ulikuwa wewe ni mtu wa kuzungumza sana. Lakini unapokuwa umeokoka sasa, jinsi tulivyokombolewa sasa, inatakana tuwe mfano mwema kwa watu. Sasa kuzungumza sana kuondoke. Hata kwa plot watu wakikuona wanakuona tofauti, wanasema huyu mama alikuwa akiongea sana, lakini saa hii ametulia, maana unaongozwa na Roho wa Bwana. Wanasema huyu mama alikuwa anapenda mabaraza, lakini saa hii hapatikani mabarazani, maana unaongozwa na Roho wa Bwana tena. Wakaone Roho wa Bwana ikiwa ndani yako, uongozwe na Roho wa Bwana popote uendako, popote uongeako, wacha Roho akutawale. Tumsifu Yesu. Pigia makofi Yesu Kristo. Twende katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu 17:17.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 17 inasema, watakase kwa ile kweli,
Yes. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Watakase kwa hiyo kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Utakaswe kwa lile kweli ambaye ni Yesu Kristo. Neno la Yesu ndiyo kweli. Unapotakaswa kwa hilo neno kweli, tembea katika njia ambayo inampendeza Yesu. Usitoke nje tena ya hiyo kweli. Tembea katika hiyo kweli. Ongozwa na Roho Mtakatifu. Unapoona ninatoka nje kama mwanadamu, maana hata Paulo anasema nikijaribu niache, hiyo mimba inazidi kunidunga. Simama kama wewe, zidi kunyenyekea kwa Yesu ukitafuta uso wa Bwana, maana sisi ni wanadamu. Unaweza kutoka nje. Unapoona umetoka nje, rudi kwa Yesu tena, mwambie Yesu, nimetoka nje, nahitaji kutakaswa na ile neno lako kweli, na niwe kweli kweli. Mwambie Yesu hivyo, hakika Yesu hatakuacha. Yesu atakutakasa tena. Tunapokombolewa na Roho wa Bwana, mupe Yesu nafasi, mupe Roho wa Bwana nafasi ndani yako akuongoze. Mwambie Yesu, sasa nimekombolewa, ninahitaji kutembea na wewe. Utatembea na Yesu Kristo, utatembea na Yesu Kristo, utaongozwa na Roho wa Bwana. Haijalishi unapita hali gani, Roho wa Bwana atakuongoza. Haijalishi majaribu yanakuja, Roho wa Bwana atasimama pamoja nawe, maana anakuongoza yeye mwenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri, piga makofi mazuri kwa Yesu. Wapendwa, tupende kuongozwa na Roho wa Bwana, tusipende kuongozwa na mwili. Ulipokombolewa ukasema mimi nimeokoka, sasa chukua nafasi, mwambie Roho wa Bwana karibu ndani yangu. Roho wa Bwana anapokaribia ndani yako, Roho wa Bwana atakufundisha yote, maana hakika yeye ni mwalimu mwema na yeye ni mshauri wa ajabu. Mkaribishe Roho ndani yako. Huenda kuna mahali ulienda mambo sivyo, Yesu yuko tayari. Tumsifu Yesu. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Twende katika kitabu kingine cha Warumi 8:14.
Kitabu ni cha Warumi mlango ni wa 8 mstari ni wa 14. Inasema, kwa kuwa wote walioongozwa na Roho wa Mungu,
Kwa kuwa wote walioongozwa na Roho wa Mungu,
hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote walioongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa jitafakari wewe mwenyewe ulio mahali hapa. Je, ninaongozwa na Mungu? Ninaongozwa na Roho wa Mungu? Maana inasema mahali pale wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Waambie Roho kwa Yesu, kuanzia leo Roho wa Bwana kae ndani yangu akaniongoze, maana ninahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu nikawe wana wa Mungu wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Ulipookoka ulipiga hatua, maana hatua moja ni kuokoka. Sasa hayo mengine ulipookoka tu, sasa unamwambia Yesu, nimeokoka, nimewacha vyote vyote yale nilikuwa ninatenda nimewacha. Sasa ninahitaji Roho wa Bwana karibu ndani yangu ukaniongoze. Naye Roho anaingia ndani yako, Roho anakuongoza. Lakini sisi kama wanadamu saa zingine tunajiteleza, tunajipata tunatenda yale ambayo inampendeza Yesu. Lakini unapotenda hivyo, rudi kwa Bwana tena, mwambie Yesu, nimeteleza. Roho wa Yesu nisamehe. Roho wa Bwana karibu tena, ukachukue nafasi ukaniongoze. Roho wa Bwana atakuongoza. Wacha tuongozwe na Roho wa Bwana. Wacha tuongozwe na Roho wa Bwana mahali hapa. Wacha tuongozwe na Roho wa Bwana mahali hapa. Mupe Roho nafasi ndani yako. Mupe Roho nafasi ndani yako. Mwambie Roho wa Bwana niongoze kuanzia sasa. Simama kwa miguu yako, maana unapojiachilia kwa Bwana siku ya leo, Roho wa Bwana anaenda kuongoza. Mimi nimemaliza. Chukua nafasi ya kusimama, tunaenda kuingia katika maombi. Unajua jinsi unavyoenda, unajua kama pengine umeenda kinyume na mapenzi ya Yesu. Mwambie Yesu, nisamehe, nakaribisha Roho wa Bwana siku ya leo. Mwambie Roho wa Bwana, nahitaji kuongozwa na wewe, maana huenda pengine wewe una maneno mengi, na unapokuwa na maneno mengi napo unakosea Roho, maana Mungu anatuambia maneno yetu yawe machache. Yasa mwambie Yesu, ninahitaji ukaniondolee maneno mengi. Huenda unapenda masengenyo. Yesu hapendwi na masengenyo.
Leo. Mwambie Yesu kutokea leo, kama huenda nilikuwa na maneno mengi, Yesu nipunguzie maneno, nikanene maneno machache tu. Mwambie Yesu kama ulikuwa katika makao, vikao, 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 vikao ambavyo vina maana, mwambie Yesu akuondoe katika hiyo kikao, katika hizo vikao Yesu akuondolee. Mwambie Yesu kama nilikuwa nina maneno ya upinzani, mwambie Yesu kuanzia sasa kila upinzani, kila neno litatoka mahali hapa, nisiwe upinzani kwa ajili ya neno la Mungu. Hata mtangazaji anaposimama mahali hapa, anapotoa matangazo, nisimuone yeye, nisiwe nikapinga hiyo yake, maana unapopinga hiyo unapinga Roho wa Bwana. Mwambie Yesu nahitaji ukaniondolee upinzani. Mwambie Yesu ninahitaji katika kanisa niwe mtakatifu. Mwambie Yesu ninahitaji kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Oh Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana wangu. Asante Yesu Mungu wa nguvu. Asante Yesu unatosha. Asante Yesu uishie na kutawala. Ninazidi kuliinua jina lako nikisema ni asante. Asante Yesu maana umekuwa mwaminifu. Asante Yesu maana neno ni upanga ukatao kuwili. Hilo neno limenikata hata na mimi, mfalme wa falme. Wacha ukaniongoze, Roho wako Mtakatifu akakirudia ndani yangu akaniongoze. Yesu, tamanio la moyo wetu, mfalme wa falme, jinsi tulivyokombolewa na wewe Yesu, tamanio la moyo wetu ni tuongozwe na Roho wako Mtakatifu. Yesu, karibu Roho wa Bwana ndani yetu, mfalme wa falme. Karibisha Roho wa Bwana ndani yetu akatuongoze. Karibu Roho wa Bwana ndani yetu kututawale. Karibu Roho wa Bwana ndani yetu kutuongoze. Tunakataa yule mwovu shetani huja na ushawishi wake. Hata tunaposikia neno, hata tunachukulia ni kawaida tu. Tunapotoka mahali hapa, tunawacha hiyo njia. Sasa huyo shetani siku ya leo nimekukemea, ninakukemea, ninakukemea, ninakukemea. Ukawaida nakemea, ukawaida nakemea, ukawaida nakemea katika jina la Yesu. Oh Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu maana mwaminifu. Tuondolee ukawaida, mfalme wa falme. Wacha kila mmoja anaposimama mahali hapa, Roho wa Bwana tusimuone ni yeye. Hata anaponena Roho wa Bwana tusimuone ni yeye, maana shetani anatutumia kupitia njia hiyo. Tumechukulia ni kawaida tu. Mtu anaposimama mahali hapa na kunena, Roho wa Bwana tunamchukulia ni kawaida. Yesu tuondolee hiyo kawaida. Yesu tuondolee hiyo kawaida. Yesu tuongoze, mfalme wa falme. Hiyo kawaida ukatuondolee. Wacha tunaposimama mahali hapa Yesu, wacha mtumishi wako wote anaposimama mahali hapa, tusimuone yeye Yesu, bali tukamuone wewe ukiwa ndani yake. Ninasema ni asante maana umwema Yesu. Tunapotamani kutenda mazuri, naye shetani huja na mpango wake, anaturegesha kule kule. Huyo shetani siku ya leo ninamkemea, ninamkemea, nimemfunga kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Unaweza Simba wa Yuda, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa.
Sifa na utukufu maana ni zako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu ya kustahili kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Furaha yangu moyoni ni kuchukuliwa, siogopi mawimbi katika Yordani. Furaha yangu moyoni ni kuchukuliwa, siogopi mawimbi katika Yordani. Tutakaa Bwana Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa mchana kondoni. Tutakaa pamoja naye Bwana Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa mchana kondoni. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, nitakuwa wa kwanza kumwona Bwana Yesu, nitamjua Baba, nitamjua kweli nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari, kwa hakika nitamjua Baba, nitamjua yeye nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Baba, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua alama za misumari.
Amina. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.